Mashallah, kipindi ni kizuri sana, ila swali langu lipo nje ya mada. Nauliza hivi, wewe ni mtu wa dalili mashallah. Sasa nilikuwa naomba kupata dalili inayothibitisha kukaa na Wakristo katika makongamano. Nadhani hili shekhe limekuja baada ya haya makongamano mawili matatu ambayo yalikuwa yakiendelea kuhusiana na masuala ya amani. Sasa swali lake anauliza kuna dalili ambayo inathibitisha kushirikiana na Wakristo au kukaa nao kwenye makongamano kama ambayo yanaendelea hivi sasa.
Naam, swali linakuja na muulizaji anaitwa
Anaitwa Hassan Mwamtemi.
Ndugu Hassan anauliza, anasema wewe ni mtu wa dalili, tunaomba utupe dalili ya kuonyesha Muislam yafaa kukaa na kuketi meza moja na kiti kimoja na asiyekuwa Muislam. Jawabu, Muislam hakatazwi kukaa na asiyekuwa Muislam pindi ambapo kukaa kwao kunahusu mambo ya kawaida na siyo ibada shirikishi. Ikiwa Muislamu na Mkristo watakaa pamoja kwa ajili ya kuleta dini mseto katika Uislamu, hilo ni haramu. Katika Uislamu hakuna dini mseto. Dini ya haki ni Uislamu, na dini zote mbele ya Allah sio dini za haki wala sio dini sahihi. Ama Muislamu na Mkristo wakikaa hivi wanajadili suala la biashara au wanajadili suala la amani au wanajadili suala la nchi au wanajadili suala lolote lile la kawaida la kijamii, hilo ndugu Yahya halina tatizo. Waislamu wengi leo wakiona shekhe amekaa na askofu wanakwambia unaona wanafiki hao. Lakini mimi leo nataka nigeuze shilingi upande wa pili. Wewe muumini wa kawaida ambao ukimwona shekhe na askofu wamekaa pamoja, pengine umepigwa picha, una paniki. Tatizo ni picha au tatizo kukaa kwao pamoja? Utaniambia tatizo ni kukaa, sio?
Ndio.
Je, wewe unapopanda daladala leo siti moja mbili, haujawahi kukaa na Mkristo, hapo vipi? Jibu swali. Ukiniambia hapa poa, hapo poa, kama mnavyosemaga, nakwambia hapana bwana. Kwa nini we ukatae shekhe akikaa na asiyekuwa Muislamu unaona ni kosa, lakini wewe leo unakaa na asiyekuwa Muislamu kwenye siti moja kwenye daladala, katika ndege unakaa pamoja na asiyekuwa Muislamu. Nyumba zetu za kupanga, chumba chako na cha asiyekuwa Muislamu vimeshikana, mnasaidiana, mnashare mambo mbalimbali na kuombana chumvi na sukari, hilo ni la kawaida. Lakini shekhe ukimwona amekaa na askofu, tatizo. Kwa nini shekhe amekaa na askofu? Mashekhe hawa sasa hivi wanafiki. Ukiulizwa nini maana ya annifaq, unafiki, lughatan wa istilaha, kilugha na kisheria, hujui. Ukiulizwa zipi alama za watu wanafiki, utasema ni alama tatu, na hadithi moja tu iliyoelezea tatu, bali kuna hadithi nyingine imeeleza alama nne, bali kwenye Qur'ani kuna alama zaidi ya 40 katika Qur'an na sunna za wanafiki. Kwa hiyo wakati unauliza je, yafaa au haifai, kwanza uliza shekhe, Muislamu na Mkristo waliketi kwa ajili gani? Leo wafanya biashara wa Kiislamu, ndugu Yahya, hawana wateja wasiokuwa Waislamu.
Naam, Wapo wengi.
Kwa hiyo tuwaambie wanapata dhambi kuwauzia. Unaita mapartnership, si wengine ina maana ni makosa asiyekuwa Muislamu. La, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa meza moja na makafiri wa Kiquraish katika Sulhul Hudaybiyah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waliingia mkataba wa miaka 10 kwa ajili ya kusimamisha mapigano na umwagaji wa damu. Wakaandikishana pale masharti zaidi ya 10. Nitakutajieni masharti mawili tu. Na mtume wetu alivyokuwa na hikma, alivyokuwa na busara, alivyokuwa ni mpole, amekubali masharti mawili makuu, kugeuzwa yale masharti au kufutwa yale masharti au kufutwa wasifu au alama katika masharti hayo. Sharti la kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Mwandishi wa Mtume ni Saidina Ali. Andika Bismillahir Rahmanir Rahim. Bwana Suhail ambaye ni upande wa Makoresha akasema futa Bismillahir Rahmanir Rahim, sisi hatutambui Bismillahir Rahmanir Rahim, badala yake andika bismika Allahumma. Mtume anambia Ali futa. Muislamu wa zama hizi anajifanya amedata, kusoma dini kwenyewe hataki, na ni shekhe mkubwa kwenye mtandao wa kijamii na anagawa redi kadi. Nafiki hawafai. Yeye mwenyewe juzu amma hajamaliza, anaweza akamhukumu Mtume Muhammad hapo kwamba kwa nini Mtume akubali Bismillahir Rahmanir Rahim ifutwe katika mkataba ule. Kikubwa zaidi Yahya, hadha mattafaqa fihi Muhammadun Rasulullah wa Quraish.
Ndio.
Haya ndio makubaliano ya Muhammad mjumbe wa Allah, mtume wa Allah na Makuraish. Mwakilishi wa Quraish akasema futa neno la Rasulullah, si hatutambui wewe kama ni mtume, na laiti tungekuwa tunaamini wewe mtume tusingepigana wewe. Mtume anamwambia Ali futa Rasulullah. Ali ana panic, mimi sifuti. Yani anatamani kumwambia Rasulullah is too much, umezidi kuwa mpole. Basi anasema maswahaba wanasema Mtume Allah kamwafikisha akafuta mwenyewe ile sehemu ya Rasulullah, kafuta kwa mkono wake neno la Rasulullah. Kwa nini? Anasema mimi ni mtume wa Allah, utume wangu haujafutwa, ni maandishi tu haya yamefutwa, mimi nabakia kuwa ni mtume wa Allah, ni maneno tu haya yamefutwa, ni mistari imefutwa, sikufutwa mie. Kwa nini yote haya? Mtume anahitaji mkataba wa amani, hawezi kuishi kwa amani yeye na watu wake. Kwa nini? Mtume anajua yeye ni wakati huwa na watu wachache, watu wake wanyonge, akiingia kwenye mapigano wanaweza wakamalizwa wanafunzi wake wote. Kwa hiyo mimi Sheikh Kishki nikiitwa kwenye mkutano ambao unahusu uzalendo, jambo la kijamii, jambo la amani, muda wa kuwa ndani ya mkutano ule hakuna jambo la haramu, hakuna jambo la kwenda kinyume na dini yangu, nitakwenda kushiriki. Mtume Muhammad alipokuwa na miaka 20 kabla ya kupewa utume, aliwahi kushiriki katika mkutano wa Makuraishi unaoitwa Hilfu al-Fudul, ambapo walijiorganize Makuraishi kuhakikisha haki sawa kwa wote, hakuna dhulma, anaifanya dhulma anakemewa, kila raia apate haki yake. Mtume alishiriki. Baada ya kupewa utume akasema, walau duitu ila hilfi lfuduli la ajabtu, leo nimeshakuwa mtume, nikiitwa tena katika kongamano lile, mkutano ule upi, organization ile ipi, mchanganyiko wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao unahusu kujenga nchi, ambao unahusu kukemea dhulma, kukemea maovu, kutangaza amani, la ajabtu, nitaitikia tena kwenda. Nikisema Yahya leo nikumwagie vitu, unaweza ukashindwa mwenyewe. Nikumalizie kwa vitu viwili au vitatu.
Ndio.
Cha kwanza katika hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana mtumishi wa Kiyahudi nyumbani kwake. Acha kusema kukaa naye, anafanya kazi kwake. Aliugua ghafla, akarudi kwa wazazi wake. Mtume alimwendea nyumbani kwake kumtazama mtumishi wake ambaye si Muislamu, ni Myahudi. Katika Sahihu al-Bukhari amemkuta roho inamtoka. Mtume akamwambia, sema la ilaha illa Allah, nitakutetea mbele ya Allah siku ya Kiyama. Mtume sana kubembeleza, sema la ilaha illa Allah, ufe hali ya kuwa ni Muislamu. Yule mtoto mgonjwa kitandani akamgeukia baba yake, yani kama vile sijui unaniruhusu. Babake akamwambia, ati Abal Qasim, ati Abal Qasim, mtii baba wa Qasim, kubali kusema. Myahudi asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, akafa. Mtume asema alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nari bia, namshukuru Allah aliyemwokoa na moto kupitia mimi. Si hilo tu ndugu Yahya, Mtume anakufa nguo yake ikaweka rehani kwa Myahudi. Si hilo tu la mwisho, katika vita vya Khaibar mwanamke wa Kiyahudi alimwalika na akamchinjia mbuzi nyumbani kwake, lakini hakumwalika kwa nia njema, Alimchanganyia kwenye nyama ya mbuzi sumu, sumu iliyopelekea baadhi ya masahaba kukata roho wakati ule ule, na Mtume ikamwathiri wakati anafariki. Sasa baada ya miaka mingi akasema, anamwambia Bibi Aisha, nasikia sasa ile uchungu wa ile sumu niliyokula katika vita vya Khaibar. Allah anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hakukatazeni Allah kuishi kwa wema na wale wasiokuwa Waislamu ambao hawajakupigeni vita katika dini yenu, hawajakutoeni katika majumba yenu. Allah hajakukatazeni kuwatendea wema na kuwafanyia uadilifu. Hakika ya Allah anapenda uadilifu. Mwisho, ndugu Yahya, kijana atakayekwambia mashehe wetu sasa hivi wanaharibika, kila ukiona kwenye TV wamekaa na maaskofu, mwambie na wewe unaikaa na Mkristo wa kawaida kwenye daladala, kwenye ndege, kwenye boti, nyumbani kwako, rafiki zako wengi umesoma nao mashuleni, na wewe vipi hapo?
Naam.
Yani shekhe kwake ndo haramu, kwako wewe ni halali. Ndo amesema Waswahili, nguruwe ni haramu lakini mchuzi wake kumbe ni halali. Wallahu a'lam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.